Bado tupo Kijangwani na bado tupo katika maskani za washabiki wa Simba na Yanga. Tutakwenda kuzungumza na wengine nao wana yepi ya kutuambia.
Mi kiufupi maoni yangu bwana, mimi nasema kwa yule ambaye amejiandaa vizuri unaweza katoka na point, lakini kikubwa mi ambacho naipa ni timu yangu, umeona, ni klabu ya Yanga.
Ndio. Timu yako ipi hiyo? Yanga.
Yeah. Hiyo ndo naipa ni kipaumbele kikubwa, kwa sababu najua hata mara ya mwanzo jinsi ilivyokuwa na sasa hivi kulingana na jinsi tulivyojipanga, najua mbinu zitakuwa ndio zile zile za kumua mnyama leo.
Mbili hizo.
Leo bwana, mimi yani kiufupi kwa mi hapa jinsi ninavyotizama, kwanza tuseme game ishaisha, umeona, ambayo najua kabisa kwa leo mnyama lazima ale afe kwa tatu.
Ndio. Ndio, tatu.
Umeona hapo, yani uhakika tena itakuwa ni mapema. Yani kiufupi kama sisi wanajangwani, yani game tushaimaliza.
Ndio sasa.
Umeona? Kwa yani Simba kule leo tu anaenda kukamilisha tu ratiba.
Ndio.
Kwa hiyo uhakika Yanga ataibuka na ushindi wa goli 3. Umeona?
Kwa hiyo unaizungumziaje kauli ya Mzee Pili?
Ile kauli ni kawaida tu. Hiyo ni kawaida, kwenye magazeti zipo hizo, umeona? Kwa hiyo hiyo kauli bwana, mimi kama mimi naichukua ni kawaida, ni hali ya michezo jinsi inavyotokea.
Ndio. Haya. Kuna vijana anasema kwamba endapo kwamba Simba leo akifungwa anasema kwamba wamwagiwe ndoo za maji, yani ndoo za mavi. Sasa sijui wewe unazungumzia nini ile?
Hizo ni kauli tu za watu, lakini kiuhalisia naweza nikasema hizo ni kauli si nzuri, umeona, kwa sababu sisi ni watani, umeona.
Ndio.
Kawaida wewe mwenyewe watani, jinsi wewe mwenyewe unajua jinsi maneno ya watani
Wanavyozungumza.
wanavyotaniana, umeona. Kwa hiyo hapo unaweza ukachukulia kwa mtu mwingine ambaye anaweza akachukulia kusema haya maneno ni, lakini hizo ni kauli za watani.
Ndio.
Watani ndio walivyo, umeona.
Ndio sasa.
Watani ndio walivyo.
Haya, kwa hiyo leo tatu leo.
Leo bwana ni tatu, yani hapo lazima iwe isiwe, yani ni tatu, si game tushamaliza mapema.
Haya, asante. Jina hujaniambia lakini.
Mi jina langu naitwa Egdi Titus Chengula, lakini kwa hapa mtaani najulikana Rasta Mafruti.
Rasta mafruti.
Rasta Mafruti tupo hapa Kariakoo kama mnavyoona.
Kwa hiyo leo tukija tukishinda leo tule fruti hapa.
Yaani hapa ndo mi kwanza ndo naandalia mazagazaga kama mnavyoona hii mazagazaga yapo kama yote.
Haya, kwa hiyo tutakuja sisi kuja kula fruti.
Bwana mimi nawakaribisha sana tena nakuomba game likishaisha urudi.
Ndio. Ndio. Haya, asante.
Asante sana.
Haya, asante.
Shukrani.